Zimewapa mazoezi mazuri na anakiri kwamba walikosa pre-seasons. Pre-season wamekosa kwa sasa wamekaa vizuri, na mechi inayofuatia kwao ni mechi ya ngao ya hisani dhidi ya watani wao wakubwa.
Kwa hiyo hizi mechi ni kama walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi. Mmelikubali kwanza hilo, Jeff?
Of course, kwanza mimi kinachonifurahisha ni kuwa Haji amekuwa mkweli kwa sababu Yanga ni kama hawakuwa na pre-season au unaweza kusema kwamba pre-season yao haikuwa na ile desired effect, kwa sababu unakwenda kwenye pre-season sio kuwakoga watu au kuwaonyesha watu kwamba na wewe umekwenda pre-season. Unakwenda pre-season kwa malengo kwamba msimu utakapoanza wa kimashindano uwe katika ile shape ya kiushindani ambayo inaweza ikakusaidia kutimiza malengo, kwa sababu msimu unaanza, Yanga ina mandates ambazo imewapa makocha wake, ina malengo ambayo imewaahidi mashabiki wake na ina targets za kuachieve ambazo ndio hizo za kushiriki mashindano kikamilifu na kiushindani. Kwa hivyo when you don't have a pre-season au unakuwa na pre-season ambayo labda the desired effect imepatikana kwa labda 50% au pungufu ya hapo, katika hali ya kawaida matokeo yake yataonekana, yanaweza asionekanie hapa kwenye mpira wetu, kwa sababu tuna ligi ambayo ina uniqueness ya tofauti katika mazingira ambayo sometimes matokeo yanaweza yakawa hayaakisi the way ambavyo timu inajiandaa, lakini mashindano ya kimataifa kama hivi, wazungu wanakuambia there's no place to hide, hakuna sehemu ya kujifichia. It's either una wachezaji wazuri au hauna wachezaji wazuri, it's either unajiandaa vizuri au haujiandai vizuri. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba Yanga wamepata lesson, na nafikiri kuna hasara kubwa ambayo labda ilitokana na ile trip ya Morocco. The fact kwamba Yanga wamekuwa out of this international fixtures katika kipindi crucial cha COVID, inawezekana iliwasahaulisha watu kwamba tuko kwenye kipindi ambacho hata ukiwa umesafiri huko hauna ile pleasure ya kuzunguka zunguka, sijui kwenda kwenye malls kupiga selfie, sijui kutembea wapi, hauna hiyo pleasure. Ni kujiaminisha kwamba Yanga walikuwa na haki ya kupita kwenye hii hatua. Kwa hivyo kwangu mimi
Hivi kwa.
Kwani
wamepata matokeo wanayostahili.
wamewapata wachezaji wao wote waliokuwa wamewasajili katika michuano hiyo wameweza?
No, hata wangekuwa wamewapata, hata wangekuwa wamewapata,
Wasingefika popote.
inachukua muda kutengeneza chemistry. Hilo lieleweke. Unajua hizi mechi za pre-season sawa, ni mechi za kirafiki, lakini at the end of the day, ili utengeneze timu kuna muda lazima upite. Timu kama Simba inaweza ikawa inapata matokeo ambayo labda yanaweza yakaonekana ni tofauti, ndio maana ni kwa sababu Simba imesajili wachezaji, lakini ndani ya kikosi kuna uti wa mgongo wa timu ambao uko tayari kusupplement kile kinachoendelea, wakati wengine wanazoeana na wenzao.
Unajua tumezungumza kwamba pre-season, lakini unajaribu kutazama kwa misimu hivi karibuni na ukata wa fedha kwa Young Africans imekuwa ni tofauti. Kwa msimu uliopita walikuja wakakaa vizuri kwenye swala la fedha. Sasa why pre-season haikuwa sawa sawa? Yaani shida hasa umeiona iko wapi, Kiungo?
So nadhani it's a matter of plan. Mwisho wa siku ndio inakuongoza wewe kwenda kwenye kila kitu. Kwa nini nasema a matter of plan? Kwa sababu wakati season inakuisha kumekuwa kuna matatizo mengi ya pandemic na nini, kuna ligi mbalimbali zimemalizika hivi karibuni. Nadhani unaona kwa mfano Egypt kumaliza ligi wakati tayari mashindano ya Afrika pia na yenyewe yakiwa karibu kama wiki moja hivi. Sasa CAF wametoa ratiba pia muda mrefu sana ya mashindano yake. So it's a matter of strategic kwa club kama club, sio the entire club kujua kwamba tayari CAF wamekwisha toa ratiba ya mashindano yake. Kama wamekwisha toa ratiba ya mashindano yake, sisi tunatakiwa kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwenda hiki na hiki na hiki. And that's why unaweza kusema kwamba je, wakati tunaelekea na tunamalizia mashindano, was there any research ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hivi ratiba, kwa mujibu wa ratiba, kwa tarehe tulizokuwa nazo, tutaanza pre-season lini na lini tutaingia katika mashindano? Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukianza kuona plan, mpango wa mkakati huo wa kujua kwamba tunamaliza ligi tarehe fulani, CAF imekwisha toa ratiba, tayari unakuwa na mkakati. Tumepewa kambi somewhere, is it worth kwetu ama tuiache? Sio, hii kambi huko tunakokwenda ni karibu ama mbali? Tutapata watu ambao tunahitaji kwa usahihi, kwa muda mwafaka ama la? Kwa hiyo unajua kuna vitu vyote lazima pia uvi plan. So kama as a plan, sizungumzii uongozi, nasema it's a plan.
Kwa hiyo hapo shida moja kwa moja ipo kwa uongozi.
So if uongozi unafanya plani, Plan ya club kama club.
Ni plani ya nani, Kiungo Mkongo?
So plan ya plan kama club means and
Na plani ya klabu ni plani ya viongozi.
Ni viongozi. Kwa hiyo ni bora narudi pale.
so mimi nasema so ni kitu
Kwa hiyo mzigo wa lawama unawatupia viongozi.
mzigo wa lawama kwamba hii.
Anaikataa hiyo kiungo lakini.